Najua siku ya leo watu wanasema hivi, ukiwa pamoja na Mungu hakuna chochote ambacho unaweza kosa. Lakini mimi naona ni kama unaweza kosa vitu fulani, kwa sababu hapa walikuwa pamoja na Mungu na bado wakakosa maji. Yaani mimi huwa naona hivi kivyangu, sisi mbele za Mungu ni kama watoto wadogo, na mtoto mdogo anaweza hitaji, tuseme kama mtoto wa miaka 5 anaweza hitaji kudrive, na kwa ukweli kuna gari, na sidhani kama unaweza mkubalia umpatie ile gari, kwa sababu hana knowledge capacity ya kuweza kuendesha hiyo gari na kuicontrol. Na bado mtoto wakati ameona huwezi mpatie hiyo gari, yeye ataona ni kama mzazi wake anamchukia, lakini kwa ukweli ni kwa sababu ya upendo mwingi ambayo mzazi anapenda mtoto wake, kwa sababu ile gari bado inaweza muua. Na hao watu watatolewa Misri kwa sababu ya upendo, na watafika mahali kwa bahari ya Shamu mbele yao, nyuma yao wataona majeshi ya Farao ikikuwa nyuma yao, wanataka kuwaua, na sio kwa sababu Mungu anawachukia, lakini kuna kitu anataka kufanya pale katikati ili hawa watu wazidi kumuamini Mungu. Yaani bahari ya Shamu ikikatika mara pili na wapite katikati, wapite wajipate jangwani, kuna nguvu za Mungu hawakuaijua kabisa, watajua pale, na hiyo itasababisha wakuwe na nguvu za kumwamini Mungu. Lakini wao kwa sababu hawajui ni nini ambayo itafanyika hapo mbele, wao wanaona kile ambacho bahari ya Shamu imewafunga, majeshi wa Farao wako pale, ni lazima wa complain kwa sababu hawajui ni nini inataka kufanyika hapo mbele. Wakati walivuka bahari ya Shamu, Biblia inasema waliweka nyimbo wakaanza kuimba. Maji wangekuja wapate njia iko rahisi na wajipate jangwani bila kuona hizo miujiza, hakuna nyimbo ingepatikana ndani ya nafsi zao. Lakini kwa sababu wameona bahari ya Shamu ikijigawanya mara pili, itabidi waabudu Mungu kwa sababu ya kile ambacho wameona Mungu amefanya na wao. Hivyo ndivyo Mungu anaweza kubali ukose kitu fulani, sio kwa sababu bado anataka ukose, lakini kwa sababu hapo katikati kuna kitu ambacho anataka kufanya ili uzidi kumwamini. No, kama hatujakawia, walifika bado mahali wakakosa maji. Alafu kwa sababu binadamu ni binadamu, hawaelewi ama hatuelewi mipango ya Mungu ambayo iko mbele zetu, tunaona kile ambacho tuko ndani. Ilibidi waanze kuteta na Musa. Wanamwambia Musa, sisi tukiwa huko Misri tulikuwa tunapata maji, watoto wetu walikuwa sawa, lakini umetuleta mahali hakuna maji. Maji, hawa ni watu ambao wamemuona Mungu akigawanya bahari ya Shamu mara pili wakapita, lakini wamekosa kukumbuka, wamefika mahali hakuna maji, itabidi wasahau kila kitu na waanze kuteta na Musa. Musa akaanza kumlilia Mungu, anasema hawa watu wako karibu kuniua kwa mawe. Yaani hawa watu kama hawajapata maji hawataki kumtambua Mungu. Kama hawajapata maji, uwaji wanaweza ifanya, wanaweza muua Musa.
Hii safari ukijaribu kuangalia hapa, chenye kinasukuma mioyo yao na kuendelea kwa safari na kuelewana na Musa ni hawa watu wakuwe na kile ambacho wanahitaji. Na hii ndio mind ambayo generation ya siku ya leo tuko nayo. Mahali unapata mtu anakuambia kama mimi sina kazi, huyo Mungu basi itabidi tuachane. Kama sina kitu fulani, yaani kuna kitu ambacho anaweka mbele yake, kama hicho kitu hakuna, huyu mtu hataki tena mambo za Mungu. Kwa sababu gani? Chenye kinasukuma moyo wake sio Mungu, lakini ni kitu ambacho anapata kwa Mungu. Kiasi hata hii generation watu kwenda kanisani, anaenda kwa sababu ya sababu fulani. Unamuuliza, unaenda kanisani kwa sababu gani? Unajua sina kazi, ni lazima niende kuomba nipate kazi. Yaani chenye kimesukuma moyo wake kwenda kanisani ama kuomba ama kufunga ama kesha ni ili apate kazi. Na watu kama hao hawawezi endelea safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu akishapata kazi itakuwa ngumu tena kwenda kwa Mungu, kwa sababu kile ambacho alikuwa anahitaji already amepata. Kwa nini aendelee kwenda na bado amepata kile ambacho alikuwa anahitaji? Ningependa Mungu atusaidie tubadilishe maini zetu ya kwamba tuweke Mungu mbele zetu, halafu vitu vingine zote Biblia inasema ni nyongezo, tuachane nazo, tuone Mungu, alafu Mungu atajua kila mmoja chenye anahitaji. Tusijipate tunamtumia Mungu kwa kupata kile ambacho tunahitaji, yaani ni kumtumia Mungu kupata kile ambacho unahitaji. Na hawa watu wakamwambia Musa, tunahitaji maji kwa sababu hatuhitaji kifo chetu na cha watoto wetu na minyama zetu, tunahitaji maji. Mungu akamwambia Musa, chukua wazee kwa hao wana wa Israeli, uende pale mbele, alafu uende na ile fimbo ambayo ulipiga tumia kwa bahari ya Shamu, nami nitasimama pale, alafu kuna jiwe liko pale, mwamba uko pale, nawe utaipiga na italeta maji, na watu watapata maji ya kukunywa. Musa akafanya hivyo, akaenda na kama vile Mungu amemwambia, alafu akapatana na hiyo jiwe, akachukua ile fimbo na akaipiga, na hiyo jiwe ikaanza kutoka maji. Muujiza ambayo haijawahi onekana. Yaani Mungu anaendelea kutenda miujiza kwa wana wa Israeli ya kwamba waendelee kumwamini Mungu. Mnisikize vizuri, Mungu hatumii Musa kutenda miujiza ili watu wamuamini Musa. Hapo tuendane vizuri. Mungu anatumia Musa kutenda miujiza ili watu wazidi kumwamini Mungu, sio wamuamini Musa. Na bado niseme hivi, Mungu hatumii miujiza Musa ili watu waamini ya kwamba kuna fimbo ambayo inatenda miujiza. Unajua siku ya leo watu sasa wataanza kuambia walete mafimbo na zitaanza kuuzwa ili zianze kutenda miujiza. Yaani watu wataanza kuuziwa fimbo, anawaambia ukikuwa na hii fimbo kwa nyumba yako miujiza itafanyika, lakini sio hivyo, kwa sababu Mungu anatumia Musa ili watu wamuamini Mungu, sio wamuamini Musa, sio waamini hiyo fimbo ambayo inatumia, sio waamini kitu kingine chochote, lakini wamuamini Mungu. Ingekuwa vizuri tungepata watu Mungu anatumia, lakini tusione hao watu, lakini tuone yule ambaye anatumia hao watu. Yaani tuweke Mungu juu, tumpende na kumwamini kwa sababu ya kazi yake ambayo anatenda kutumia maybe mtu fulani, na tusijipate kabisa tumependa huyo mtu zaidi ya Mungu ambaye anatumika na huyo mtu ama ametumia huyo mtu. Lakini siku ya leo shida ambayo tuko nayo ni moja, ni kwa sababu wale watu ambayo wanatumika hivyo kama vile Musa alikuwa anatumika, watu kwa ukweli hao ndio tunaona mbele zetu zaidi ya vile tunamuona Mungu. Najua ni watu wangapi siku ya leo wako na makanisa alafu walisoma kama historia ya Musa wakaanza bado kujiita Musa. Nasema sasa kwa sababu Musa alitenda hii miujiza, acha na mimi nijiite Musa. Siku ya leo anaitwa Musa, na sio jina wazazi wake walimpatia, lakini alisoma stori za Musa, akatambua Musa, akapenda hata kuwa kama Musa, lakini hiyo ni ya kuonyesha hakuona Mungu ambayo alitumia Musa, na hiyo haitasababisha huyo mtu atende miujiza kama Musa, kwa sababu yeye sio Musa. Lakini huyo mtu angeona Mungu ambaye alitumia Musa, alafu amshikilie huyo Musa na azidi kuishi kwa mapenzi ya Mungu, huyo mtu maybe Mungu naye angeingia ndani yake na aanze kumtumia kutokana na mapenzi yake. Okay, acha nimalizie na hiyo story hivyo, alafu nianze kutafsiri hizi verses ama niziongelee, alafu tumalizane. Nitafute Injili kwa sababu hiyo nilikuwa naongelea sio Injili, ni mashauri kupitia maandiko, nao nitafute Injili ya Kristo Yesu hapa ndani. Now hapa kuna vitu kadhaa ambazo zinaongelewa pale, nataka kuongelea. Kitu cha kwanza hapa kinaongelewa, ama watu, grupu ya kwanza inaongelewa ni wana wa Israeli. Hiyo ni grupu ya kwanza. Grupu ambayo ya pili pale inaongelewa ni Musa na wazee ambayo watakuwa pamoja na yeye. Kitu ambacho kingine cha maana kinaongelewa pale ni jiwe ambayo itapigwa, alafu jiwe ikishapigwa maji itatoka ndani ya jiwe na wana wa Israeli wapate kuridhika ama wapate maji, shida yao iishe. No, nimemalizia kwa shida yao iishe. Acha tuanze na shida, alafu tukikuja mbele tukipata solution, kwa sababu kila mahali kwa Biblia ni shida ambayo inaanza, alafu solution Mungu anaitafutia hao watu. Na shida hapa ni wana wa Israeli ambao wamekosa maji.
Shida ni maji ambayo imekosekana. Na kwa Injili ama kwa explanation, sana sana kwa Biblia, maji huwa inatafsiriwa kama neno la Mungu. John chapter 4, wakati Yesu anaongea na Samaritan woman, anamwambia nipatie maji ya kukunywa nami nitakupatia maji ya uzima. Maji ya uzima ilikuwa inaongelewa pale ni neno ambayo Yesu atafundisha huyu Samaritan woman. Akishashika hiyo neno, kiu itakuwa imeisha. Kiu ya nini? Kiu ya wanaume watano alikuwa nayo na wa sita ambayo hiyo siku alikuwa amelala nayo. Now shida ni dhambi ambayo wana wa Israeli wamekuwa nayo ama wamekaukiwa nafsini mwao kwa sababu wamekosa Mungu ndani ya maisha yao. Acha bado niilete hivi nione kama inaeleweka vizuri. Ni wana wa Israeli wamefika jangwani na wameanza kucomplain, wameanza shida sio maji, physical maji, lakini shida ni hawa watu wamekuwa na wamekosa Mungu ndani ya maisha yao, ikawaonyesha ya kwamba kuna maji ambayo hawana, ama wamekosa Mungu ndani ya maisha yao, ikawa sasa hawaoni njia ya maisha yao kwa sababu wamekosa Mungu ndani ya maisha yao. Lakini wangekuwa na Mungu ndani ya maisha yao, maji haingekuwa na shida, maana wangejua ama wangekumbuka miujiza Mungu alifanya huko nyuma walitoka, wazidi kumuamini Mungu. Lakini kwa sababu wamekosa Mungu na wameona sasa shida ambayo wako nayo. Mtoto mdogo akiwa na babake hawezi ona kama kuna shida yoyote, anajua mzazi wake atatatua kila shida ambayo iko pale. Lakini mtoto mdogo akikosa mzazi, haoni baba yake, hata zile shida haziko, yeye ataanza kuziona. Na hawa watu walikosa Mungu, wakaanza kuona mashida ambazo ziko mbele zao. Ningependa niseme hivi, watu wako na stress, wako na shida ndani ya maisha yao kwa sababu hawana yule wa kutatua shida. Sio kwa sababu shida haziko, shida ziko, lakini Mungu ukiwa na wewe anakuonyesha ama anasikia ndani yako kila kitu kwake kinawezekana, lakini ukikosa huyo Mungu ni ngumu ya kwamba kuona kila kitu kinawezekana. Na shida ya kwanza ni kukosa Mungu, ama bado nitumie maji spiritually, ni kukosa maji ambayo ni neno la Mungu. Na neno la Mungu, huyo ndo Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa Mungu, alikuwa na Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Na kitu walikosa ni maji ya kiroho ambayo ni neno la Mungu, na huyo bado ndo Mungu. Ni kitu moja na kile nilikuwa naongelea. Hicho ndicho walikosa. Kwa sababu walikosa hiyo, ni lazima watu wakuwe na shida ndani ya maisha yao. Na hiyo maji ambayo ilikosekana, tumesema ni neno la Mungu. Hiyo bado ndiyo watu wamekosa siku ya leo.
Na kwa sababu wamekosa neno la Mungu ndani ya maisha yao, hawa watu kabisa wanaishi vibaya na Mungu, wanaishi kwa mapenzi yao, yaani hawaishi kutokana na mapenzi ya Mungu, wanaishi kutokana na mapenzi yao. Na kwa sababu wanaishi kutokana na mapenzi yao, kwa ukweli hawa watu wanaishi vibaya na Mungu. Wana wa Israeli na watu ambao wanaishi hii generation same. Yaani mnajaribu kuitoa kwa wana wa Israeli na jaribu kuileta kwetu siku ya leo. Kile ambacho walikuwa wanakosa, hicho ndicho bado tunakosa siku ya leo. Na kwa sababu ya upendo wa Mungu ambayo anapenda watu wake wa hii generation na generation ambayo itakuja, Mungu itabidi atafute watu ambayo wanafananishwa na Musa. Maana Musa huyo ndo anaambiwa enda pale, yani anatumwa na Mungu. Wazee ambayo wa kanisa wanatumwa na Mungu wakiwa pamoja na Musa, hao ni watu ambayo wanaenda siku ya leo kila mahali wakifundisha neno la Mungu, kwa sababu shida ni maji. Ni lazima Mungu atume watu ili watu wapeleke maji ama walete maji kwa watu. Yaani watu wa siku ya leo tuko na kiu ambacho nywele zetu zinawakawaka wakati dhambi iko karibu na sisi. Yaani tuko na kiu ya dhambi, kila mmoja anafurahia dhambi zake, kuishi kwa maisha yake bila Kristo Yesu. Na Mungu anasababisha watu ama anatuma watu wapeleke maji ya uzima wa milele ambayo ni neno la Mungu, ili watu kiu ya dhambi iishe ndani ya maisha yao, wasiishi kwa kufurahia maisha ya dhambi. Hawa watu wakishapeleka maji ambayo ni neno la Mungu, watu watasikia, wataipokea neno la Mungu. Wakishaipokea neno la Mungu, itachukua na kiwanja ndani ya mioyo zao, kwa sababu mioyo zao ilikuwa na kiu, walikuwa na shida, walikuwa na dhambi ndani ya maisha yao. Hawa watu watasamehewa dhambi zao. Wakishasamehewa dhambi zao, basi kiu ya dhambi imetoka ndani ya maisha yao. Ndio maana hawa watu wanasema hivi, Musa, huko tulikuwa na maji, but maji walikuwa nayo ni maji ambayo siyo ya uzima wa milele. Na wanasema, kwa nini unataka tukufe? Kwa sababu mtu akikosa neno la Mungu ndani ya maisha yake, kwa ukweli hata kama anaishi physically, lakini nafsi yake already imekufa. Kwa maana hao watu wanashuhudia kifo kwa sababu wamekosa maji. Yaani wanasema tutakufa kabisa, watoto wetu watakufa, nyama zetu zitakufa. Kwa sababu gani? Musa, hatuna maji, tuko jangwani. Musa anaenda kutokana na mapenzi ya Mungu kufanya kile ambacho Mungu anamwambia. Mungu anamwambia hivi, chukua wazee wa Waisraeli waende pamoja pale, alafu utaenda na ile fimbo, utaona jiwe na hiyo jiwe utaipiga, hiyo jiwe ukishaipiga na utaleta maji na watu waanze kukunywa. Na ukiangalia Biblia bado mahali pengi Panaonyesha ya kwamba Yesu yeye ni jiwe la pembeni. Wakati wanajenga nyumba, yeye ni jiwe ambayo inasimamisha nyumba. Na bado Yesu akifundisha anatumia maneno zingine, anasema yeye ndo msingi, na msingi wakati inajengwa inatumiwa na mawe mzito mzito. Yaani chenye nataka kumaanisha message ya Musa ama kile Musa alikuwa anaenda kufanya ni kitu ambacho kilikuwa kikuje in the future, kilikuwa kinafanyika wakati wa Musa, lakini ilikuwa ikuje kufanyika wakati wa Yesu. Wakati Yesu ako duniani anahubiri Injili, ikafika mahali wakaanza kumpiga. Hapo basi walikuwa wanatimiza kile ambacho Mungu alikuwa anamtuma Musa. Anamwambia Musa, enda pale mbele utapata jiwe na utaipiga hiyo fimbo. Yaani alikuwa anataka kuonyesha ya kwamba kuna Kristo atakuja naye atakuwa kama jiwe la pembeni, msingi wa kila kitu, na watu watampiga na bado atawawa, na kwa kuwawa ama kwa kupigwa, hapo ndipo watu watapata wokovu ndani ya maisha yao. Maji ambayo ni neno itatoka ndani ya maisha yao, na watu watapata maji, wokovu itaingia ndani ya maisha yao. Yaani Mungu anatumia Musa kwa kutuonyesha kazi ambayo Kristo atafanya, ya kwamba atakuja duniani na watu watamshika na watamchukia kabisa, na atapigwa. Atapigwa, atauawa, lakini ushindi wa wokovu wa hii dunia itakuwa imepatikana. Kiu ya dhambi ya hii dunia itakuwa imetolewa kabisa. Nakumbuka siku moja Yesu wakampeleka kwa wakubwa, mkubwa mfalme akasema, huyu mtu mimi sioni sheria ya kumuua, lakini tunaweza kupiga alafu tumwachilie aende. Watu wote wakashauti, wakasema ni asulubiwe, asulubiwe. Wakasema, mfalme akasema, mimi sitaki damu yake ikuwe juu yangu ya kichwa yangu. Watu wakasema, acha damu yake ikuwe juu yetu na watoto wetu. Yaani damu yake ikuwe kwetu sisi, hiyo generation na generations to come. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Ama walikuwa wanatimiza nini? Ya kwamba hawa wana wa Israeli wamekosa maji, wako na shida ndani yao, kifo ya milele imetawala maisha yao, na ni lazima jiwe ipigwe ili maji ianze kutoka ndani yake. Yaani Kristo apigwe na auawe, after siku tatu afufuke, ili dhambi ya watu ama shida ya dhambi duniani itolewe na watu wapate maji ambayo ni neno la Mungu ndani ya maisha yao, ambayo ni wokovu ndani ya maisha ya watu ambayo wataendelea kukucha. Wana prophesy, wanasema damu yake ikuwe juu yetu, yaani inamaanisha wasamehewe dhambi zao, kwa sababu bila damu kumwagika watu hawatasamehewa dhambi zao. Wakasema kwa hii generation hiyo damu ihesabiwe juu yetu, yaani wasamehewe dhambi zao na generations ambazo zitaendelea kukuja. Na hiyo ndio Injili ya kwamba Yesu alikuja akakufia maisha yetu Ili sisi kiu ya dhambi iishe ndani ya maisha yetu. Wakati hao watu walipata hiyo maji, wakasikia vizuri kabisa, wakasikia wako cool, wamefurahia. Hiyo ni yule mtu ambaye ameelewa ya kwamba Kristo alikuja juu yake, naye akamwamini. Wakati amempokea Kristo, Yesu anaambia mitume, basi nitawapatia amani ambayo mtu yeyote hawezi wanyang'anya. Amani hiyo hata dunia hii haiwezi ipata. Ningependa kila mmoja aamini hiyo Kristo ya kwamba alikufia dhambi zake. Hakuna njia ingine ya wokovu kama sio kumwamini Kristo ya kwamba alikufia dhambi zetu, alichukua dhambi zetu akaziweka msalabani ili nasi tukufe kwa dhambi zetu, ili maisha ya kitambo isiendelee kuexist ndani ya maisha yetu, yaani achukue nafasi ndani ya mioyo zetu na aingie ndani yetu mahali palikuwa na dhambi, kiu ya dhambi aimalize kabisa. Na kama wewe unasema umeokoka na bado hiyo kiu unasikia inakusumbua kabisa, jua maybe haujampokea huyo Yesu. Na injili ni simple, ni Yesu ambaye alikuja akapigwa maji ambayo ni salvation, ambayo ni neno la Mungu likapatikana kutoka ndani yake, ili mimi na wewe tuurithi ufalme wa milele, tupate uzima wa milele. Hiyo ndio injili ya Kristo Yesu. Ningependa siku ya leo tumuombe Mungu atusaidie sisi wote tunahitaji hiyo maji, namaliza kiu, namaliza kifo ya nafsi zetu, ili tupate kuishi na Yesu. Acha.